Nisaidie kutabiri na wewe. Sawa sawa. Nyosha mkono wako pale. Pale. Kuna ndugu amevaa sweta jekundu pale. Umeona yule ndugu aliyevaa, nyosha kidole hivi. Yule pale. Umeona eh?
Ndiyo baba.
Unamuona yule ndugu pale?
Ndiyo baba.
Nyosha mikono yako juu pale. Nataka nitabirie huyu awe mtu wa mwisho leo. Amina. Sema haleluya.
Haleluya.
Unamuona vizuri yule kaka pale? Vizuri kabisa.
Ndiyo baba.
Unajua amezaliwa mwezi gani?
Sijui baba kama amezaliwa mwezi gani.
Unamfahamu?
Simfahamu.
Umfahamu kabisa?
Ndiyo baba.
Eh?
Ndiyo.
Oh my God. Kimbia pale, utashangaa itakayotokea. Kimbia karibu yake pale. Kwa nje unaonekana uko super, lakini vitu vyako vimeharibika. Na kuona kuna watu waliahidi kukusaidia, lakini ni kama wameishia njiani. Unanielewa ninachokiongea?
Nakuelewa.
Naona nielewi.
Nakuelewa.
Au tu divert unabii uende kule.
Hapana, najua.
Waga na
Nitabirie nabii.
mtu anaweza akanyang'anywa upako kabisa namna hii.
Nitabirie nabii.
Alafu kaenda sehemu nyingine.
Nitabirie, tabiri nabii.
Au tuhamishie upako huko.
Hapana, nitabirie nabii. Na mimi.
Sikiliza. Okay, sawa. Sawa.
Sema na mimi.
Amen. Napokuangalia uso, naona kuna herufi zinapita. A J M E D Korapasakari. Ninaona kuna herufi imesimama imeandikwa herufi E. E, A. Sema E.
E.
Sema E. Ni nani ambaye unamfahamu ameanza jina na herufi E?
E. Edward.
Eh?
Edward.
Edward ni nani?
Edward Mole.
Eh?
Edward Mole.
Ndio nani?
Ni kaka yangu.
Kaka yako.
Ndio.
Anaitwa nani?
Edward Mole.
Njoo mbele, kimbia haraka.
Kabiri!
Mbinguni mji mzuri sana, twende tufike mbinguni, mbinguni. Mji mzuri sana, twende tufike mbinguni. Eh? E, nimekwambia nani, nimeona jina lako, jina E limeandikwa hapa usoni. E. E ni nani?
Edward.
Edward ni nani?
Edward Mole.
Ni nani wako?
Ni kaka yangu.
Kaka yako.
Ndio.
Edward Morris. Wewe Edward. Ukoje? Huyu hapo Edward. Ah, sijambo. Nimejaribu kufanya biashara nyingi sana.
Amejaribu.
Nimejaribu kufanya biashara nyingi sana.
Anajaribu lakini pia
Naona wazungu, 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 wazungu. Sijui akaishia wapi hao wazungu hao. Eh? Nikashangaa wazungu wakapita pembeni. Naona madini, madini, ni madini au ni nini? Biashara. Ah, my God. Naona kuna nyumba, naona kuna viwanja.
ndio amenunua viwanja. Sasa hivi yupo Shinyanga, ni injinia wa maji. Yupo Shinyanga, ni injinia, ni mhandisi wa maji mkoa wa Shinyanga.
Nani huyo?
Edward Mole.
Oh my God. Wow! Edward.
Kila akijaribu kufanya biashara, alisoma chuo fulani kipo Dar es Salaam, akaenda tena.
Okay. Haya, okay sawa. Edward. Mke wako yuko wapi?
Kaka naye ni engineer, lakini ameshindwa kupata ajira. Kila akiomba ajira zinakosekana.
Mke.
Ndio mke wake.
Namuona mimi naongea na Edward direct live kupitia prophetic internet. Sema fire. Simama juu ni ufanikiwe. Sema amina. Eh?
Nabii wa Mungu huyu ndugu ni kweli anapokea unabii kwa msisimko wa namna ajabu sana.
Napokea unabii, napokea unabii. Nimeteseka sana.
Nyosha mikono yako haraka haraka, faster faster. Kama nyosha mikono hivi. Nataka nikumiminie utajiri. Nikumiminie. Nikumiminie. Na mimi shauku hiyo, haleluya. I say Weka mikono kumiminia utajiri.
Nabii wa Mungu, huyu ndugu ana shauku sana kwa sababu anasema amemaliza chuo, hana kazi, yuko tu kwa kaka yake, ndio maana ana shauku kubwa ya kupokea.
Nimiminie, nyosha mikono yako juu.
Analiza, Mungu anavimaliza.
Tulia sasa nikumiminie, eh?
Mungu anavimaliza. Nitamani sana nifike huku.
Ulitamani.
Tangia mwaka 2015 nipo Mwanza.
Weka mikono yako hivi, usiogope. Nataka amesema nimiminie utajiri.
Amina.
Kwanza na kuunganisha na watu watakao kutoa hapo.
Amina nabii maliza.
Kuanzia leo utakutana na watu wapya watakao kupendelea.
Amina baba. Amina baba.
Na naona unainuliwa, unaenda huko ofisini.
Amina. Mungu mkubwa nabii maliza.
Kuanzia leo mikono yako haitakuwa ya hasara.
Amina, amina, amina.
Pokea upako kwa jina la Yesu.